Jambo mtazamaji wa UBC TV na karibu kwa taarifa zetu za leo, ikiwa ni tarehe 21 mwezi wa pili mwaka wa 2021. Naitwa Edwin Nychwara, lakini kabla ya taarifa zetu nakuletea muktasari. Imethibitisha uhusiano wake na Uganda. Wana Uganda wanaoishi ughaibuni wahimizwa kuendelea kuwa wazalendo, na Wizara ya ICT kufanya mkutano na wanahabari. Samahani kwa kuchelewa huko, tuendelee kukufahamisha. Karibu. China imethibitisha uhusiano wake na Uganda na kusema kwamba itaendelea kufanya kazi na taifa la Uganda kwa kiwango cha ushirikiano. Haya yamesemwa hii leo na Mheshimiwa Yang Xian ambaye ni mwakilishi wa rais wa China humu nchini alipofanya mkutano na waziri wa mawasiliano ya nje ya masuala ya nje, samahani, Mheshimiwa Sam Kutesa. Kwenye mkutano huo pia ilithibitishwa kwamba baadaye Rais Yoweri Museveni atafanya mkutano na rais wa China kuongezea nguvu uhusiano wa mataifa hayo mawili haswa katika sekta ya kibiashara. Inajulikana kwamba China imekuwa katika mstari wa mbele na Uganda katika kushirikiana haswa katika kufanya kazi na biashara hapa mbalimbali inayohusisha mataifa hayo mawili. Wanauganda haswa wale wanaoegemea mlengo wa chama tawala cha NRM na ambao wanaishi ughaibuni wamehimizwa kuendelea kuwa wazalendo na kupigana na propaganda zinazoenezwa katika mataifa ya ng'ambo zilizo na lengo la kupaka matope uongozi wa Uganda. Haya yalisemwa na waziri msaidizi wa utalii Mheshimiwa Godfrey Kiwanda Subi, ambaye alikemea vitendo hivyo na kusema kwamba vinarudisha nyuma maendeleo ya taifa. Nchi ya Uganda ni mojawapo ya mataifa katika bara la Afrika yaliyo na idadi kubwa ya wananchi wanaofanya kazi ughaibuni. Hata hivyo, imegundulika kwamba baadhi ya wananchi hao wanaoishi ng'ambo wanahusika katika kueneza propaganda zinazolenga kuharibia sifa uongozi wa chama tawala cha NRM katika mataifa hayo. Wananchi hao wamehimizwa kuendelea kuwa wazalendo na kuwakilisha Uganda kwa kuzingatia mijadala ya kimaendeleo badala ya propaganda za kuharibia sifa taifa hili. Bwana Kiwanda ambaye pia ni naibu mwenyekiti wa chama tawala cha NRM eneo la Buganda alikemea vitendo hivyo wakati wa washa ulioandaliwa na shirika la Yoweri Kaguta Museveni Task Force 2021 katika eneo la Hannon Gardens Nsambya hapa mjini Kampala.
Towards our success in the just concluded elections. Thank you so much. We are here to thank you. Of course, I will inform His Excellency the President about this. And of course, he knows. I know you've also informed me about some people really who have been probably have bad motives about you. But of course, you couldn't be bad people, and you've worked with General Katumba Wamala, you've worked with Honorable Muruli Mukasa, you've worked with me, we've worked with Honorable Kefa Kiwanuka, Honorable Attorney General. We want to dismiss those kind of rumors. They are not.
Wanauganda wanaoishi ng'ambo wamekuwa nchini humo tangu kampeni zilipoanza na wameshiriki kumpigia debe Rais Yoweri Museveni ambaye alitangazwa mshindi wa uchaguzi wa tarehe 14 Januari mwaka huu.
We are facing. It's like they are saying that we don't belong to the diaspora because we live in Africa. The diaspora is for those people that live in the UK, the US. Yet we are also Ugandans and we contribute a lot to the economy of the country.
Nga abo mugenda tuyamba mutya ffe ng'abaddukanya, kuba abantu ba NRM balaba bangi nnyo bagenze n'ebisago, naye nga ababakola they end up free, nga tebali kyebakoze ki kyebakoze. So ekintu ekyo kigenda mugenda tuyamba mutya mu gavumenti abali waggulu eri kibeere nga kikoma nti
Abatutwala Nti naffe tuli ba diaspora nga diasporas endala eza UK, era businesses nnyingi eziri wakati wa Uganda ne Egypt twetaaga okuyambibwako.
Wakati huo huo, Wanauganda hao wanaoishi ng'ambo wameomba serikali kuingilia kati ili kuwasaidia kutatua matatizo yanayowakabili wakiwa ughaibuni. Waziri Kiwanda aliahidi kufuatilia suala hilo na kusema kwamba chama tawala cha NRM kina mpango wa kuwatembelea Wanauganda wote wanaoishi ng'ambo ili kujua hali zao. Naye Bwana Jackson Kafunzi alipongeza wanachama wa NRM wanaoishi ng'ambo kwa msaada wao kwa chama na usajili wao kwa jumla.
So I would request you take time, seek audience with the Minister of Foreign Affairs, so that he takes this up. If it's not brought to his attention, he may not know of its existence. This is not limited to South Africa, but we also include South Sudan. But all other countries where you feel that your security is a threat, is shaky, please talk to our authorities so that they liaise with our people on the ground.
Viongozi wengine serikalini haswa kutoka chama cha NRM pia walihudhuria.
Ab'ebweru kino kye kiseera ffe tulina okulwanira mu biseera eby'omu maaso.
UBC. Ni wito wetu sisi wote kuwa wazalendo. Mahakama imetupilia mbali uvumi unaoenezwa katika mitandao ya kijamii kwamba Rais Yoweri Museveni alifanya mkutano wa kisiri na jaji mkuu pamoja na viongozi wakuu wa mahakama. Msemaji wa mahakama Bwana Jamson Kalemani alisema kwamba picha za gari ya jaji mkuu zinazoenezwa katika mitandao ya kijamii sio za sasa, bali zilikuwa wakati jaji mkuu alihudhuria ibada ya kumbukumbu ya siku ya Janani Lugumu. Jana jioni kulikuwa na propaganda zilizoenezwa katika mitandao ya kijamii kwamba huenda jaji mkuu alifanya mkutano wa siri na Rais Yoweri Museveni katika ikulu ya rais. Kulingana na taarifa za mitandao za kijamii, picha hizo zinahusisha Bwana John Endengo, mmoja wa maafisa wa polisi katika kitengo cha CCTV Entebbe. Habari hizo zimechochea mseto wa maswali kutoka kwa umma kutaka kujua iwapo kweli mkutano huo ulifanyika. Hata hivyo, wakati wa mkutano na wanahabari, mkuu wa mawasiliano wa mahakama Jamson Kalemani amesema kwamba mahakama imetupilia mbali madai hayo na kusema kwamba ni uongo na uvumi wa kawaida wa mitandao ya kijamii unaopotosha umma.
So there is no secret meeting that has taken place between the top management of the judiciary and the head of state as alleged.
Kalemani ameongeza kwamba picha zinazozungushwa mitandaoni ni za zamani wakati jaji mkuu alihudhuria siku ya Janani Lugumu.
The photographs could be those ones of the times when the Chief Justice has been at the State House, which include the swearing in of the new judge. Second time the Chief Justice was at State House was during the Janani Luwum celebration day, which was on the 16th of this month.
Vile vile Jamson alisema kwamba jaji mkuu ana uwezo wa kuendelea na shughuli zingine kama mtu yeyote na huku akiongoza shughuli za mahakama.
We don't know the intentions of whoever is circulating the same, but as judiciary we condemn the same, and we always ask that whenever there is lack of information that you may want, please always reach up to us.
Siku ya Ijumaa iliyopita, jaji mkuu Alphonse Owino Dollo aliambia umma kwamba hakuna uvumi wowote utakaozuia
I give you the assurance we will proceed with this application, we will proceed with the petition, and nobody should have the fear that we will favor any person or we bear ill will against any person. If anyone thinks he can intimidate, he can blackmail, he can induce with favors that Chief Justice of Uganda, then he's heading for a crash.
isikuendelea. UBC Habari. Waziri wa Mawasiliano Mheshimiwa Judith Nabakooba amesema kwamba wizara yake itafanya mkutano na wanahabari kufuatia sitofahamu kati ya vyombo vya usalama na wanahabari. Waziri aliyesema haya kwa waandishi wa habari leo hapa mjini Kampala na akasema kwamba muda wowote mkutano huo utaitishwa.
Kwa muda sasa kumekuwa na hali ya sitofahamu kati ya polisi na wanahabari kama tukio lililoshuhudiwa tarehe 17 mwezi huu karibu na ofisi za Umoja wa Kimataifa kitengo cha haki za kibinadamu hapa mjini Kampala. Tukio hilo lilivutia vidole vya lawama katika washikadau mbalimbali kukiwemo Jenerali David Muhoozi, jambo ambalo limechochea Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia kupanga mkutano wa wanahabari ili kupata suluhu la kudumu.
My ministry will support all efforts meant to improve the working relationship between the media and all the sectors of government to minimize any future conflict. So we shall work together to see how to improve and also how to come up with guidelines that can help us in such rare situations.
Ila kabla ya mkutano huo, Nabakooba ameomba msamaha wa mapema kwa wanahabari.
We believe that both parties should be consulted. You sit together in a room, brainstorm, this time not about covering news, but thinking through how best can we work together. I think that will be the best way forward.
Kwa mawasiliano yake ya kila wiki, wizara amekumbusha umma kuhusu mabadiliko katika utoaji wa stakabadhi.
Come again 1st March, the process of issuing new driving permits will be done from Uganda Railways Building at Nasser Road in Kampala. A new company will be taking over from First Technologies that has been based in Kyambogo. So, beginning 1st March, permits will be processed from Uganda Railways. Up-country offices will remain offering the same services but working with the new company that is taking over.
Wakati huo huo, serikali imetoa wito kwa wazazi na wamiliki wa shule kuwa tayari kwa ufunguzi wa shule unaotarajiwa.
It has been almost a year with the children at home. Parents should be using this time to check with all the expected requirements. Some children might have already outgrown some of their items like school uniforms, shoes, and other essentials. I believe this is the time for parents to begin organizing the children. Now that we have 1 week to report back to school, it calls for parents to take on their responsibilities, but also the school proprietors to organize their schools to be in position to receive the semi-candidates.
UBC Habari.
Asante sana Isaac kwa taarifa hiyo. Naibu Jaji Mkuu Bwana Richard Buteera ametoa wito kwa mawakili wote na wale wanaofanya mazoezi ya kisheria kutopotosha mahakama na badala yake wazingatie ukweli na haki. Aliyasema haya wakati wa uzinduzi wa kitabu chenye mada Law Practice in Uganda kilichoandikwa na Profesa msaidizi Wazoroai Bwejjenje kutoka kitivo cha sheria katika Chuo Kikuu cha Nkumba hapa mjini Kampala.
Chuo Kikuu cha Nkumba kupitia kwa Profesa Francis Bwengye kimezindua kitabu kinachotoa mwongozo kuhusu mazoezi ya kisheria na njia mbadala za taifa hili. Sherehe hii iliongozwa na naibu wa jaji mkuu nchini Bwana Richard Buteera, wakili Rema Kasule, wafanyakazi wa Chuo Kikuu cha Nkumba, mawakili miongoni mwa wengine.
For students of law, they would find the book handy. So would their lecturers, and then the practicing members of the bar and those of the bench. It provides wide reading for us all in the area of professionalism and ethical management. He dwells on an advocate's management of clients' money. He well explains that an advocate must keep the client fully informed throughout the period of representation or the payments made to the advocate on behalf of the client. That the client must also inform the advocate must also inform the client of all payments made to the advocate. The book provides good guidance in this difficult area of managing money that is not yours. I think the Law Council should be grateful Professor Bwengye for tackling this topic adequately.
Mawakili pamoja na wanaojifunza sheria wanapendekeza mabadiliko ya kisheria humu nchini na katika viwango vya kimataifa ili kuongeza mizizi yao kwengineko. Haya ni miongoni mwa masuala ambayo kitabu kilichozinduliwa hii leo kinashughulikia. Profesa Bwengye ambaye ni mwandishi wa kitabu hicho amewahimiza wanasheria wengine kuandika vitabu zaidi ili kutoa mwongozo wa kisheria kwa umma. Isaac Bagaya, UBC Habari.
Asante sana Isaac kwa taarifa hiyo. Kwingineko tunaambiwa kwamba Rais Yoweri Museveni ambaye ni mshtakiwa mkuu katika kesi inayopinga matokeo ya tarehe 14 Januari amewasilisha hati kiapo 185 katika mahakama ambazo anaamini kwamba zitatetea uongozi wake au ushindi wake katika uchaguzi huo uliofanyika mwezi uliopita.
Timu ya mawakili wa Rais Museveni, tume ya uchaguzi na mwanasheria mkuu ilipiga kambi katika mahakama ya Kilele milango ya saa 3:30 asubuhi tayari kutoa majibu kwa kesi ya Robert Kyagulanyi Ssentamu inayohusu matokeo ya uchaguzi mkuu wa urais ya mwaka 2021. Rais Museveni aliwakilishwa na mawakili Enoch Barata, Esau Isingoma, Osama Sebufu na George Karemera kutoka kampuni ya mawakili za Kiika na Kiryowa Kiwanuka Advocates. Timu ya uchaguzi imewakilishwa na mawakili John Jet Tumwebaze na Alan Mukama kutoka ofisi ya mwanasheria mkuu. Hati za kiapo ziko katika mahakama ya Kilele na maafisa kutoka ofisi ya msajili wa mahakama Ronald Luwangula na Henry Mugoya. Majibu ya Rais Yoweri Museveni inategemea hati za kiapo kutoka kwa mashahidi 35 mkiwemo katibu mkuu wa NRM Justin Kasule Lumumba na waziri wa masuala ya urais Esther Mbayo. Pia Enoch Barata amegusia baadhi ya masuala muhimu katika hati hizo zilizowasilishwa na Rais Yoweri Kaguta Museveni ambazo anaeleza kama ni tosha kumtetea mteja wao katika kesi hii. Mshtakiwa wa pili katika kesi hii, tume ya uchaguzi nayo imewasilisha hati za kiapo 74 kuweza kujibu kesi ya Robert Kyagulanyi.
They are ordinary people from voters to agents to just ordinary people that were perhaps accused in the various affidavits we have seen.
Kufuatia madai ya kubambikiza karatasi za kura kwenye visanduku vya kupigia kura pamoja na makosa mengine katika baadhi ya vituo vya kupigia kura, wakili Tumwebaze anasema tume ya uchaguzi imeshatoa jibu kwa upande wake kupitia majibu yake kwa mlalamikaji.
And these affidavits crisscross because the allegations are crisscrossing. You find that one allegation is alleging many things at the same polling station. And you can't find everybody who is at the polling station. So you find one witness who responds or two who respond to those allegations. So that's what has basically happened today, and we are ready next week to continue with the hearing of this petition.
Wakati akitoa malalamiko yake mahakamani, mlalamishi Robert Kyagulanyi Ssentamu anadai kutokea ukamataji wa kiholela na usumbufu kukifanywa na vikosi vya usalama wakati wa kutafuta kura. Wakili Tumwebaze ameongeza kuwa hilo nalo limeshashughulikiwa na mshtakiwa wa pili. Mshtakiwa wa tatu ambaye ni mwanasheria mkuu kwa niaba ya jeshi la ulinzi la Uganda la UPDF na jeshi la polisi la taifa amewakilishwa na Alan Mukama kutoka ofisi ya mwanasheria mkuu. Washtakiwa watatu katika kesi ya Robert Kyagulanyi Ssentamu kuhusu matokeo ya uchaguzi mkuu wa urais wamewasilisha hati za kiapo 185 kama jibu dhidi ya hati za kiapo 53 ambazo ziliwasilishwa na mlalamikaji. Mlalamishi Robert Kyagulanyi amewakilishwa na wakili Kigozi Donald pamoja na Nabunya Irene wa kampuni ya mawakili wa Lukwago kwa niaba kikosi cha sheria cha chama cha National Unity Platform, na mahakama itarejelea kikao Februari mwaka wa 2021.
Kkooti ensukkulumu yakutuula ng'ennaku z'omwezi.
Samahani kwa hilo. Basi mtazamaji, unaendelea kupokea taarifa hizi kutoka idhaa ya Kiswahili ya UBC ikikujia moja kwa moja kutoka jiji la Kampala. Tunaenda kumeza mate, alafu turejee na taarifa zaidi.
Today tastes like a new tradition, like an old favorite. Tastes like all hands on deck and all eyes on the prize. Today tastes like a piece of the action. And it never tasted this good.
Double data. Airtel introduces Double Data, the biggest deal ever on smartphones in Uganda. Buy a smartphone, 3G or 4G, and get 100% data bonus from Airtel. Airtel is giving you 100% bonus data on all weekly and monthly bundles for every new smartphone connected to Airtel for the first 3 months. Dial *175*9# to enjoy double data. Double data, double data. Oh, bino bye biruma abayaaye. Airtel, the smartphone network, regulated by Uganda Communications Commission.
Aliyekuwa jaji mkuu James Ogola ametoa wito kwa viongozi waliochaguliwa wilayani Busia kuzingatia miradi ya maendeleo kwa kuwahusisha umma au kuwahusisha wananchi katika eneo hilo. Aliyasema haya wakati wa warsha wa kimaendeleo ya wilaya ya Busia uliofanyika katika chuo kikuu cha Makerere leo.
I almost cry. You see those people with the bicycles, laden with huge tons of maize, beans, this and the other. And they're pushing them just across the border. And I'm told when the maize reaches the border, it's put in a machine, it's processed and sold back to us, our own food. We buy it 3, 4, 5 times the value. But now that we have this thing in Masafu, no, we better think of not stopping exportation, but regulating it and looking at the best way to get value out of it before we send it out.
How much prepared are we as a district? Do we have that avenue? Does the district prepare even where it could, in case there's an investor coming out, to seek for land to put up a very big hotel? Does the district have that facility? Maybe under the Department of Lands. Do we have land as a district? Does the district, as we people of Busia, as a community, have we attempted to come together and say, yes, we could do this if we come together? Or we think in being at individual level, but we are not able even to put something that would really attract people to come and sleep in. So these are some of the questions that we need to ask ourselves. Good enough, this is the first interface we are having. Probably in the next interface, we may come out with even some of the answers anyway, and so that we can be able to help our people come.
Four pertinent issues. One was the challenges of service delivery in local governments, some of which included the capacity of the people who are handling the service delivery aspects. Then others included the gradual recentralization process, recentralization, where again some authorities going, and then the councillors, the capacity of councillors, the capacity of those in charge, the corruption, all those, we handled it as challenges in service delivery. We also handled on the aspect of education. Education for the development of Busia. What can we do and what should we do in the field of educating our young men to enable them be of purpose to the development of Busia?
I am Honorable Were Godfrey Odero, MP Samia Bugwe South elect. I want also to take this opportunity for today's conference. Work has already started.
This indeed is a new beginning for the people of Busia. I want to echo the LC5 elect for having come up with this idea, plus all the elected leaders of Busia district, so that we can come together for the purpose of service delivery in our district.
Waswahili wanasema kwamba umoja ni nguvu. Tukirejelea hadithi yetu au taarifa yetu ya kwanza, ilikuwa inasema kwamba China imethibitisha uhusiano wake na Uganda na kusema kwamba wataendelea kufanya kazi na taifa la Uganda kwa kiwango sasa ambacho wanasema ni cha ushirikiano mkubwa. Haya yamesemwa hii leo na Mheshimiwa Yang Chen ambaye ni mwakilishi wa rais wa China humu nchini alipofanya mkutano na waziri wa masuala ya nje Mheshimiwa Sam Kutesa. Kwenye mkutano huo huo wa hii leo ilithibitishwa kwamba baadaye Rais Yoweri Museveni atafanya mkutano na rais wa China kuongezea nguvu uhusiano wa mataifa hayo mawili haswa katika njia au nyadhifa ya kibiashara.
China warmly congratulates President Yoweri Museveni and the National Resistance Movement for winning the general election. We believe that under the leadership of President Museveni, Uganda will continue to enjoy stability, development, and progress. Uganda is one of China's most important cooperation partners in Africa. We are confident that under the personal guidance and commitment of our two presidents, the all-round friendship and cooperation and our comprehensive cooperative partnership will enjoy further growth.
Yes! Enjoy great value from Airtel with the all-new My Pakalast combo offers. We have customized especially for you the best deals on minutes, data, and SMS with our 3-in-1 My Pakalast combo to give you the best value as you stay in touch with friends and family. To activate My Pakalast voice combo, dial *100*2*1# to get started.
Airtel, the smartphone network.
Yes, yes!
Dear children, I know you're missing your play areas at school, but this time will come. The lockdown has affected you in different ways. You have different experiences from your homes and your surroundings, but it has affected the adults as well. They are also anxious, they are also worried, they don't know what is there for us tomorrow. But the truth is, if we follow the presidential guidelines, that is continue washing your hands with soap and sanitize your hands, distance yourselves from the public, wear your masks. I am telling you, the future is bright for us. You will be safe. You will come back to that school that has been missing you and you have been missing. And you will enjoy everything in your play area at school. They are all waiting for you. They want you to come back and enjoy the activities back at school. Be good children. I love you.
Hadi hapo mpenzi mtazamaji, hatuna budi kukuaga kwa sasa, lakini kabla niondoke na kuletea muktasari tena. Nchi ya China imethibitisha uhusiano wake na Uganda.
Wanauganda wanaoishi ughaibuni wahimizwa kuendeleza uzalendo. Na wizara ya ICT imeamua kufanya mkutano na wanahabari. Nashukuru sana mpenzi mtazamaji kwamba umepata fursa ya kuwa nasi. Ni kituo kinachokuletea taarifa ya habari katika lugha ya Kiswahili humu nchini. Na sasa nakuaga na mwenzangu Afrikano atuletee utabiri wa hali ya hewa.
Asante sana kujiunga nasi na karibisha kwenye utabiri wa hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Kitaifa ya Utabiri wa Hali ya Hewa pamoja na UBC. Mtangazaji wako leo ni mimi Majezi Afrikano. Siku ya leo tumepata hali ya ukavu pamoja na vumbi na joto ya juu. Sipnyiki za satellite zinaonyesha kwamba tuko na shinikizo la chini kwenye bahari la Hindi karibu na Mozambiki, ndio inavuta hali yenye kutoka sehemu za jangwa la Sahara, inasababisha hali tuko nayo siku ya leo. Kesho asubuhi tunatarajia kuzunguka ziwa Victoria pamoja na milima ya Elgon kiasi cha mvua ya rasharasha, lakini sehemu za kaskazini pamoja na magharibi tunatarajia mchanganyiko wa jua kali na jua kuchomoza. Wakati wa alasiri tunatarajia mabadiliko midogo kuzunguka ziwa Victoria kiasi cha mvua ya ngurumo pamoja na sehemu za milima ya Elgon pamoja na kusini wa magharibi, lakini sehemu za kaskazini pia tunatarajia mchanganyiko wa jua kali na jua kuchomoza. Hali joto tunatarajia ya juu zaidi kuwa sehemu za kaskazini na kaskazini wa mashariki ya nyuzi 30. Kwenye mji wetu mkuu Kampala tunatarajia nyuzi 27 na kwenye milima ya Kigezi tunatarajia nyuzi 22. Kwenye miji kadhaa duniani tunatarajia sehemu za New Delhi, Cape Town pamoja na Beijing hali ya jua kuchomoza, lakini sehemu za London pamoja na Washington tunatarajia mvua ya rasharasha. Asante sana kujiunga nasi, tuonane hadi mwingine. Ubariki.